Timu ya Kenya ya rugby ya vijana chini ya miaka 20 imefanikiwa kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya Barthes Cup mwaka huu, hatua iliyodhihirisha maendeleo yanayoendelea katika kukuza vipaji vya vijana nchini. Sasa kikosi cha Kenya kinatarajiwa kuanza maandalizi ya mashindano hayo, huku benchi ya ufundi ikilenga kuimarisha timu. Lugari Progressive wameendelea kutawala mashindano ya Chapa Dimba Kakamega baada ya kufanikiwa kutetea ubingwa wao kwa msimu wa tano mfululizo. Mafanikio hayo pia yamewapa wachezaji motisha mkubwa, huku wakiendelea kuonyesha vipaji, bidii na azma ya kuiwakilisha Lugari katika mashindano hayo.
It has not been easy juggling between the nationals and Chapa Dimba. If you look at the team that has just been playing, this is our junior team. This is work in progress. So it tells you that behind what we are doing, there is work in progress with the youth team. These are the G10s mainly.
Wanariadha vijana wa Kenya wanalenga kufanya vyema katika mashindano ya dunia ya riadha chini ya miaka 20 yanayofanyika Oregon, huku timu hiyo ikitarajia kuendeleza historia nzuri ya Kenya katika riadha ya kimataifa. Mashindano hayo pia yanawapa wanariadha hao vijana fursa muhimu ya kupata uzoefu wa kimataifa na kuonyesha vipaji vyao katika jukwaa la dunia. Mombasa United wamepata habari njema baada ya tribunal ya mizozo ya michezo kuunga mkono uamuzi wa klabu hiyo kupanda daraja na hivyo kumaliza sintofahamu iliyokuwa ikizunguka kuhusu nafasi yao katika msimu ujao. Uongozi wa klabu unatarajiwa kuimarisha kikosi pamoja na benchi la ufundi ili kuhakikisha timu inakuwa na ushindani na kuendeleza mafanikio.
And I think a ruling imetoka in favor of everybody. Mombasa United kama imepanda Premier, it's a win for everybody in the whole Republic of Kenya. Kitu kikubwa ni kuwa tumedhihirisha kama wana Kenya kuwa tunafata demokrasi na tunaheshimu koti.
Katika michezo, Kenya yaendelea kung'ara huku vijana wakifanya vizuri katika riadha, raga na soka. Nikiripotia runinga TAS, jina langu ni Alvin Kenga.